Ili uyajue mengi yahusuyo jamii inayokuzunguka na yaliyomo ndani yake, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi. Kipindi hiki kitakujia kila siku za Jumatano saa 10 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Lakini kamishna, hili alikutii doa kidogo, hasa matukio nasikia daraja bovu hakupitiki, kuna mitaa fulani fulani Zanzibar imekuwa kabisa imekuwa ni tishio kwako wewe, hili linakupa usingizi
Kimsingi ni kwamba unajua tokea nimefika hapa usingizi unakuwa ni wa shida kidogo, kwa sababu unajua kila siku huwa naomba niamke asubuhi niambiwe hakuna tukio.
wa shida? Naam, naam,
Lakini kwenye haya daraja bovu sijui wapi, unajua Kinuni, unajua swala la msingi hapa, na naomba hapa tuelewane vizuri, yani kuanzia wananchi wenyewe, lakini hata viongozi wa kada mbalimbali, kwamba ukienda kusoma ile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinaongoza serikali, kwa hiyo hatuwezi kuepa kuizungumzia ilani, sio?
Kinuni huko. Naam, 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 naam,
Kwa hiyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 nadhani kama sikosei.
naam,
Ukienda kusoma sura ya 5 inazungumzia swala la ulinzi na usalama. Kwenye ulinzi na usalama kuna kipengele wamezungumzia swala la ulinzi shirikishi.
naam,
Ulinzi shirikishi ni dhana ambayo tulianzisha jeshi la polisi. Tuliazima huko out there na sisi tukaona kwamba inafaa, basi tuilete hapa kwetu.
naam,
Tumebahatika kupeleka askari mpaka kwenye shehia. Lengo la kupeleka wale askari kwenye shehia ni kwamba wakae na wenye shehia yao wale, watambue changamoto ambazo wako nazo, halafu kwa pamoja wa design suluhu ya kutatua zile changamoto pale, zile ambazo wanaweza wakazitatua ndani ya shehia yenyewe, basi uwezo wanao wa kuzitatua.
mm,
Zile ambazo zinahitaji kupelekwa ngazi ya juu, basi zitapelekwa katika ngazi ya juu. Sasa kwa nini kwenye shehia? Haya tunayozungumza ya daraja bovu haya yanafanywa na watu ambao wanaishi daraja bovu. Tukiwauliza wale ambao wako kwenye shehia ile, kuanzia sheha mwenyewe na wananchi wa kawaida, mchango wao umekuwa ni upi? Ni wa kutoa taarifa tu au kuna mchango gani ambao wanautoa kukabiliana na haya ambayo yanatokea katika shehia?
mm, mm,
Hata leo nimepigiwa simu, nimeambiwa sijui na nadhani hayo daraja bovu, nadhani sijui ni daraja bovu, nikaambiwa kwamba tokea juzi sijui watu wamegombana huku, kuna mapanga. Hizo taarifa ndio kwanza nimezipata pale. Bahati nzuri nikamwambia nani, kaimu kamanda, kwa sababu kamanda yuko likizo.
naam,
Nikamwambia kamanda aende halafu aone hicho kilichoko kule, halafu aje anipe taarifa.
mm,
Bahati nzuri bado sijapata taarifa, ndio nimekuja huku. Lakini kimsingi ninachotaka kusema ni kwamba swala la kuzuia uhalifu ni la kila mtu, sio la polisi peke yake.
naam,
Raia walioko kwenye shehia kule wana wajibu wa kushirikiana na polisi, na tumewapelekea mkaguzi kule.
mm,
Mkaguzi kwa maana ya kwamba ni inspector wa polisi.
naam,
Wakae naye kule wajadili yale anayoshinda yule mkaguzi atuletee sisi. Hatujashindwa sisi kupeleka polisi mahala kwenda kuzima. Kuna matukio mangapi ambayo tumezima hapa?
ni kweli.
Kuna mara moja ilitokea tukio hapa, jamaa amekuja na gari, sijui wao kwenye gari wanapita kila sehemu wanaopita wanachukua vitu vya watu kwenye maduka. Lakini tulipopewa taarifa tukaenda kule, wengine wakapanda kwenye dari sijui ya nyumba, lakini tuliwakamata wote.
Mm.
Kwa hiyo ni swala la taarifa, watupatie taarifa. Na bahati nzuri ni kwamba wanaotenda haya matendo haya ni watoto wao,
Kwa ni ushirikiano.
ni watu ambao wanakaa nao au ni majirani na kadhalika. Sasa kuna uoga wa kusema kwamba mtoto wa fulani anafanya haya, au kuna uoga wa kusema kwamba mtoto wangu anafanya haya. Mzee anafurahia analetewa TV ya nchi 40 na ngapi, simu ya bei mbaya, hamuulizi mtoto wake hii simu umetoa wapi? Yeye anafurahia tu matunda, kumbe ameenda kuibiwa jirani. Sasa ushirikiano ni muhimu sana. Watupe taarifa kwamba mtoto wangu mimi anafanya uhalifu, mtoto wa jirani anafanya uhalifu. Swala la kukamata, tutajua namna ya kukamata sisi.
Naam. Kuna janga hili la udhalilishaji. Mara kwa mara pia Rais wa Zanzibar amekuwa akilizungumzia sana na kukuombeni hasa kuiomba jamii, lakini hasa na nyinyi kumsaidia kuweza kumaliza hili swala. Labda mpango hasa wa jeshi la polisi ukoje?
Sisi kama jeshi la polisi tuna dawati kule la linaloshughulikia haya makosa haya ya udhalilishaji. Lakini niseme tu kwamba tunajitahidi kwa upande wa polisi, lakini tumekuwa more of reactive, kwamba sisi tuna respond na matukio yale yakishatokea. Kwa sababu unajua tofauti na huwezi ukafanya patrol ya kuzuia udhalilishaji. Unaweza patrol ambazo tunazifanya sisi iwe ya magari, iwe ya miguu, Ni ya kuzuia uhalifu wa kuvunja na kadhalika na kadhalika. Ni rahisi kuweza kuona wapi watu wanavunja, wanafanya uhalifu.
Naam.
Lakini sasa makosa ya udhalilishaji yanafanyika ndani ya hizi kuta nne ambao sisi polisi hatupo. Ndio pale tunaposema kwamba tunahitaji doria za kiroho. Hapa ndio pale wanapohitajika mashehe, mapadri na watu wengine katika jamii wa kada mbalimbali, kwamba kutoa elimu kwa jamii hasa katika malezi.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Unajua shida inayojitokeza kwa nini udhalilishaji? Naweza nikasema moja ya sababu, kuna sababu nyingi sana za udhalilishaji.
Naam.
Hizi ndoa watu wanaachana, yani wanaachana pasipokuwa na mpangilio na nini. Kwa sababu kwa mfano ukichukulia ndoa ambayo imesambaratika, chukulia mfano ndoa, familia ilikuwa na binti watatu labda pengine au hata mmoja, lakini baadaye wakaachana baba na mama. Mtoto ule akaenda either kwa baba au akaenda kwa mama. Msemo wa Kiswahili unasema kwamba mzazi mmoja halee mtoto.
Naam.
Chukulia mtoto ule anasoma shule, wameshasambaratika, mtoto yuko kwa mama yake, mama hana ajira na anataka mtoto wake asome. Maana yake ni kwamba tayari umeshamuexpose kwenye hali ambayo anaweza akaingia katika udhalilishaji, aidha yule mtoto mwenyewe au mzazi wake. Kwa kutaka anaweza akajikuta kwamba anakubali kudhalilishwa ili yani kufanikisha maendeleo ya mtoto wake, au mtoto anaweza akakubali kudhalilishwa kwa sababu tu anataka sare ya skuli, anataka madaftari na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Kwa hiyo sababu za udhalilishaji wa kweli ni nyingi mno, lakini sisi kama jeshi la polisi, ndio maana nikasema kwamba tuko reactive, kwamba tunasubiri matukio yaje, kwa sababu likishatokea huko, yanapotokea sisi tunakuwa hatupo. Kwa hiyo tunasubiri yatokee yaje, and then baadaye kwa kushirikiana na taasisi nyingine tuhakikishe kwamba haki inatendeka kwa huyo mtu ambaye amedhalilishwa. Lakini niende tu kidogo kwamba kwenye hayo udhalilishaji na yenyewe tumejaribu kuyaangalia. Unajua makosa haya yako katika kategori mbalimbali. Na zaidi unajua kwenye udhalilishaji tunazungumzia zaidi kwenye masuala ya kubaka na ulawiti. Unajua kuna shida ya, kwa mtazamo wa kwangu kama Hamadi, nadhani sheria na yenyewe inabidi iangaliwe upya, kwa sababu kama dini nadhani inaruhusu mtoto aolewe akiwa na miaka 15, sio?
Naam. Naam.
Lakini kwa sheria zetu hizi za kidunia hizi ni kwamba mtoto ambaye ana miaka 18 bado anahesabika ni mtoto, hawezi akatoa ridhaa ya kufanya tendo la ndoa akiwa bado hajaolewa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa unakuta tulifanya katika taarifa zetu ambazo huwa tunatoa from time to time, mara moja tulifanya uchambuzi wa taarifa yetu tukakuta watoto wa umri kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10, yaani makosa ni machache mno.
Naam. Mm.
Lakini kuanzia miaka 10 mpaka miaka 17 ni karibu 300 na kitu, kipindi cha miezi mitatu tu hiyo.
Mm.
Nadhani ilikuwa kama Januari mpaka mwezi Machi, karibu 350.
Okay.
Ukiangalia hawa watoto hawa ni wale ambao tayari ameshajua kubusiana ni nini, rafiki ni nini na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Na hawa sasa ni watoto ambao unakuta wanafanya haya matendo pamoja na kwamba wanaridhia wao wenyewe, lakini kisheria yani ridhaa yao haipokelewi.
Mm. Bado ni watoto.
Sasa unakuta mtu anakuja anafanya hicho kitendo kwa ridhaa yake, ingawa ile ridhaa ni batili kisheria.
Naam.
Wanakuja polisi, anayekuja kulalamika ni mzazi, sio mtoto. Na wakati mwingine utashangaa kwamba wazazi wanataka kesi, lakini mtoto wa kike aliyefanyia udhalilishaji hataki kesi. Sasa hizo ndio baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo hizo.
Mm.
Kwa hiyo swala la udhalilishaji kwa kweli ni linahitaji nguvu, kama ilivyo matukio mengine, linahitaji nguvu ya pamoja ili kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais na jitihada alizozionyesha mpaka kufikia kuanzisha ile mahakama.
Naam.
Na nimesema tuko sisi reactive polisi kwa maana ya kwamba tunasubiri tukio litokee. Nadhani swala la sisi polisi, kuna changamoto kiasi fulani. Ni swala la sisi polisi labda kushirikiana na zile taasisi nyingine zinazotengeneza mfumo wa haki jinai kuhakikisha kwamba zinapokuja kesi basi kila mmoja anatimiza wajibu wake ipasavyo ili haki itendeke, kuyapunguza hama. Hiyo ndio njia pekee yake ambayo naweza nikasema tunaweza tukamsaidia Mheshimiwa Rais kwa sisi vyombo vinavyosimamia sheria. Lakini na wananchi, kila familia ikiweza kurudi katika kuwalea watoto kama tulivyolelewa sisi,
Naam.
naamini ni njia nyingine ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kupunguza hili tatizo.
Kwa sababu ukiangalia, tumeona sikukuu hizo jinsi watoto wanavyovaa. Ukienda kwenye fukwe hizo, angalia watoto wanavyovaa tu. Sasa unakuta walivyovaa halafu walivyokaa, mikao waliokaa watoto wa kike na wa kiume, unajua kabisa kwamba baada ya mkao huu hapa, huko mtaani kitakachokwenda kutokea, unaweza ukapredict kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea, kwamba watakutana tu hawa watu, watafanya hayo ambayo hayapasi ya kudhalilisha.
Naam. Naam.
Sasa kila familia isipokuwa makini, isiporudi katika ule uadilifu wa kuilea ile familia kama tulivyolelewa sisi au walivyolelewa wao, kwa kweli tutakuwa hatumsaidii Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya matukio kila siku watu watakuwa wanapelekwa mahakamani na kila siku haya matukio yatakuwa yanaendelea kujirudia kujirudia.
Na afande kamishna, sasa ile mikutano ya kisiasa imeanza. Mwanzo huu unauonaje?
Mwanzo naweza nikasema hadi mpaka sasa hivi ni mzuri. Bahati nzuri kama kawaida yangu mimi huwa napenda majadiliano.
Naam.
Mheshimiwa Dr. Samia aliporudisha ile mikutano, maana ilikuwa imezuiliwa kidogo.
Naam.
Kwanza nilizungumza na askari wenyewe kwamba sasa jukumu letu, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ameshasema hii mikutano ni haki ya watu.
Naam.
Kwa hiyo na sisi tujiandae kwenda kusimamia hii mikutano, sisi tusionekane kwamba ni tatizo kwenye mikutano hii.
Naam.
Tukaelewana hivyo. Kwa hiyo nikaona niende mbele zaidi kwa sababu kuna hawa wenye mikutano yao wanasiasa. Niliwaita mwanzo, nilikuwa na hofu kwamba labda pengine wasingekuja.
Naam.
Lakini bahati nzuri walifika na tukaeleweshana. Na mimi ujumbe wangu mkubwa na ambao napenda nirudie hapa, mikutano ni haki ya kikatiba kwa sababu katiba imeruhusu.
Naam.
Lakini kama nilivyosema kwamba unajua haki inaendana na wajibu. Unapotumia haki yako usiingilie haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo wanasiasa wamepewa haki hiyo, wana haki ya kukosoa serikali, wana haki ya kukosoa taasisi za serikali. Lakini sasa shida inakuja kwenye namna ya ukosoaji. Ukosoaji huo kama ninavyosema kwamba kuna haki na wajibu, kwamba ukosoaji huo usiingilie haki za watu wengine. Unataka kumkosoa Hamadi, mkosoe Hamadi.
Naam.
Lakini sasa ukianza kumtaja Hamadi, mke wake, mama yake na nini, sasa wao wanahusika vipi jamani na mambo ambayo anafanya Hamadi?
Naam.
Kwa hiyo unajua tunarudi tena pale kwamba fursa imetoka. Sisi kama jeshi la polisi ni wahakikishie tu wananchi, bila kujali chama na nini, sisi tupo kuhakikisha kwamba wanafanya mikutano kwa amani na utulivu. Sisi tutahangaika na ambaye atakwenda kinyume na yale ambayo yanaendana na haki walizopewa.
Naam.
Nimewaambia askari na narudia kuwaambia, tunapokwenda kwenye mikutano wasiwe sehemu ya vurugu, wasikilize, waweke macho yao sawa, masikio sawa, wasikilize. Kama kuna uhalifu ambao utatokea, sisi tuhangaike na mhalifu. Na nishukuru tu kwa mpaka sasa hivi, sijui ni vyama vingapi vimefanya mikutano, lakini nimekuwa nikipewa taarifa, huwa nazikuta taarifa ofisini na mimi naambiwa mkutano leo umemalizika salama na nini. Niwashukuru mpaka sasa hivi bado sijapata taarifa kwamba kuna mkutano ambao umefanyika na kumekuwa na yale mambo ya nini yale ya kuingilia sasa haki za watu wengine, kutukana tukana, matusi na kadhalika. Unajua huwa nasema unapotaka kupeleka ujumbe, hiyo kwa serikali, hiyo kwa kiongozi wa serikali, hata kwa mtu wa kawaida, unahitaji kutumia lugha ya matusi ili ujumbe ufike.
Na kwa nini kamishna, mara nyingi zimekuwa zikitoka shutuma kuwa jeshi la polisi lipo hasa kwa ajili ya kutumikia Chama cha Mapinduzi, kama vile ni tawi?
Mimi huwa napenda kwenda na evidence sometimes. Kusema, unajua huwezi ukazuia mdomo wa mtu kusema.
Bila shaka.
Mimi nina mifano mingi, ingawa mingine sitaitoa hapa, lakini huwezi ukamzuia mtu kusema.
Naam.
Ni sawa sana mtu anavyosema kwamba mimi jeshi la polisi nimeliweka mfukoni. Ameshasema, ndivyo akili yake na mdomo wake ulimpasa aseme hivyo.
Naam. Naam.
Haina maana kwamba kaliweka jeshi la polisi mfukoni.
Naam.
Unaona? Sasa watu kusema kwamba jeshi la polisi linatumika kama branch ya chama tawala, inahitaji kuwa na ushahidi kwamba ni matendo yapi ambayo labda pengine polisi au jeshi la polisi, kwa sababu wakati mwingine Unaweza ukalihukumu jeshi la polisi kwa matendo ya mtu mmoja mmoja. Hakuna mahala ambapo kwenye sheria iliyoanzisha jeshi la polisi lenyewe, miongozo yetu inayoendesha jeshi la polisi, hakuna mahala ambapo imeandikwa kwamba jeshi la polisi katika mazingira mafulani mtafanya kazi kama chama tawala. Hakuna mahala hiyo. Sasa ndio maana nasema kwamba ukilihukumu jeshi la polisi kwa matendo ya askari mmoja mmoja, nadhani tutakuwa hatutendi haki.
Naam.
Kama kuna mtendaji mmoja ambaye alionyesha ushabiki wa chama fulani, kwa sababu anaweza akaonyesha chama tawala, anaweza akaonyesha chama kingine.
Naam.
Sasa ukilihukumu jeshi la polisi kwa matendo ya askari mmoja au askari wachache, nadhani tutakuwa hatutendi haki. Lakini kimsingi ni kwamba jeshi la polisi, mimi niwahakikishie kwamba lipo kwa ajili ya wananchi wote, bila kujali chama, bila kujali, kwa sababu hata wateja wetu nadhani wanaokuja vituo vya polisi, yaani kama itatokea kesi mtu akasema kwamba nimeenda pale kwa sababu mimi labda nafahamika au nilijitambulisha kwamba mimi ni mfuasi wa chama fulani, nimekuwa nimetendewa tofauti, that could be another case.
Naam.
Lakini kimsingi niwatoe hofu wananchi kwamba jeshi la polisi kwa kweli hapana, sio tawi la Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Kumekuwa kuna malalamiko ya muda mrefu ya watumishi wetu wa jeshi la polisi pamoja na kazi kubwa ambayo wanaifanya, lakini maslahi yao na hasa upande wa makazi. Kwa wakati huu ukiwa kamishna, hili likoje?
Upande wa makazi niseme, unajua swala la makazi nadhani sio jeshi la polisi peke yake tu. Nadhani taasisi nyingi sana, kuna taasisi nyingine hata hazina watumishi wake hawaishi katika nyumba ya serikali.
Naam.
Lakini sema sisi kwa sababu ya anyway, nishukuru tena serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anajitahidi kuimarisha kuboresha makazi, lakini pia kujenga makazi mapya. Kuna miradi mingi ya maendeleo sasa hivi inaendelea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu makazi, lakini pia na ofisi za kufanyia kazi, kwa sababu unajua unaweza ukaboresha makazi peke yake, kama hujaboresha mazingira, ofisi na yenyewe inaweza ikawa ni changamoto. Lakini kwenye hili la makazi kuna miradi inakuja. Unajua kuna fedha ambayo huwa tunaitumia kwenye miradi yetu hii kujenga ofisi na makazi. Sasa Tanzania unajua ni kubwa sana na askari tupo wengi, na kukamilisha makazi kwa wakati mmoja yani sio jambo rahisi.
Naam. Naam.
Lakini niwahakikishie tu kwamba serikali ina mipango mizuri. Kuna mipango mizuri ambayo nadhani sitaki kuisemea wizara, lakini ni kwamba mipango mizuri ipo ya kuongeza makazi, kuhakikisha kwamba askari wote wanakaa kwenye makazi ambayo kama ambavyo wanakaa askari wengine. Lakini pamoja na kuimarisha au mipango ya kujenga makazi, majengo mapya kwa ajili ya makazi ya askari, lakini tumekuwa tukifanya ukarabati wa haya makazi ambayo kuna nyumba kwa mfano zile za pale Ziwani pale, nadhani kama sitakosea zimejengwa tokea mwaka 1959. Zile nyumba unazoziona Ziwani pale.
Naam.
Ukiingia kule ndani sasa hivi utakuta kuna nyingine utafikiri zimejengwa ni mpya. Tumezifanyia ukarabati. Na huu ukarabati sio kwamba unafanyika Zanzibar tu, unafanyika hata Tanzania bara.
Naam.
Kuna majengo ambayo yalikuwa yamejengwa yameachwa kule Bubu, tunalo moja tunaita Mahanga, ile jengo ambalo linakaa askari wengi.
Naam.
Lilikaa muda kidogo halijakamilika, nadhani sasa hivi limeshakamilika, tuna fedha tulipokea, wameshaanza kuishi kule. Kuna majengo kule Pemba Mfikiwa, sijui na kuna nyumba walikuwa wanaziita almaarufu sijui nyumba za Masauni, alizianzisha Mheshimiwa Masauni. Zile nyumba zimeshakamilika na wanakaa askari kule. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema kwamba serikali haiangalii makazi tu, lakini pamoja na ofisi. Ukienda pale wanaita hapo Tunguu, nadhani tokea Zanzibar jeshi la polisi lianzishwe hapa Zanzibar kabla ya uhuru, tulikuwa hatuna jengo la makao makuu ya polisi ya mkoa la ghorofa kama lile pale.
Naam. Naam. Naam.
Liko pale, liko kule wanaita Mahonda yapo.
Mahon.
Kwa hiyo serikali inaangalia pande zote mbili, makazi, lakini pia kuboresha mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Na hii miradi kama ninavyosema ni kwamba kwa sababu jeshi la polisi ni la muungano,
Naam.
kwa hiyo hatuwezi kuangalia Zanzibar peke yake. Kwa hiyo miradi ya maendeleo hasa ya nyumba za makazi na ofisi Inafanyika Zanzibar, lakini pia inafanyika na Tanzania bara pia.
No. Tukiwa tunatamatisha hii programu ambayo umeanzisha hasa ya askari kwenda mashuleni kwa ajili ya kukutana na wanafunzi, imeanzaje na unaiona inatupeleka wapi hasa?
Hii kwa kweli naweza nikasema kwa taarifa ambazo nilizipata, nadhani sisi ni mfano hata naweza nikasema katika Afrika hii ya kwenda kule, lengo lake ni kutengeneza kizazi ambacho kitatii sheria bila shuruti na kukataa uhalifu.
No.
Yaani ndio main theme. Na lakini sio hivyo tu, tumeweza hata kurudisha watoto mashuleni ambao walikuwa watoro, kwa sababu ina mambo mengi ile program. La kwanza ndio hilo, at least kuwaandaa watoto wawe ni watiifu wa sheria. Lakini pia wawe ni watoto ambao wanautambua uhalifu na kukataa uhalifu. Lakini pia tunakwenda extra mile kwamba kuna watoto ambao walikuwa wanasoma, baadaye kutokana na ushawishi labda pengine huko mtaani na nini, wakajikuta kwamba wameacha shule, wengine kwenye vikundi vya kuvuta bangi na nini. Nakumbuka mpaka mwezi uliopita tulikuwa tumewarudisha watoto ambao walikuwa wameshatoroka shuleni 633. Hao walishakata tamaa na wazazi walishakata tamaa kabisa.
No.
Lakini sisi tukawarudisha, na bahati nzuri tumekuta kuna kesi nadhani karibu 50 na kitu, sikumbuki, lakini more than 50 ambazo kupitia walimu wale ambao tumewapeleka kule mashuleni, walimu polisi tumewapeleka kule mashuleni, wameweza kubaini kesi karibu 50 na kitu za udhalilishaji ambazo watoto, unajua watoto wadogo wanaofanyia udhalilishaji kuna vitisho vingi, usiseme na kadhalika na kadhalika.
No.
Lakini kupitia walimu wale tumeibua karibu kesi 55. Na kati ya hizo nakumbuka kesi 6 ambazo zilisha kupelekwa mahakamani, tumepata conviction, tumepata ushindi. Kwa hiyo unaweza ukaona yani faida ya hii ya kupeleka walimu kule. Kwanza tunarudisha watoto shule ambao walishakata tamaa hata familia zao, lakini pia tunatengeneza hicho kizazi hicho kwamba tuwe na kizazi ambacho kitafuata sheria.
No. No.
Lakini pia kwamba sasa tunawapa watoto fursa ya kuzungumza yale ambayo wanatishiwa kwamba wasiyazungumze.
Jamii sehemu kubwa kabisa ilifanya upotoshaji huu. Mzazi akitaka kumtisha mtoto ambaye nitakuitia polisi, lakini sasa tunaona kumekuwa kuna urafiki mkubwa yani na ukaribu wa hali ya juu.
Na urafiki utazidi kuimarika kwa sababu sasa hivi tumefungua ukumbi wa nini wa pale wa ukumbi pale Ziwani ndani ya polisi.
Naam.
Yaani sitangazi, lakini niseme tu kwa sababu ni moja ya sehemu tunakaribisha watu waje wafanye shughuli pale, kwa sababu ni sehemu ambayo unajua tunataka ule ukaribu.
Naam.
Sasa hii dhana ya kwamba na kuitia polisi iondoke, kwa sababu ukijiuliza polisi wanatoka wapi? Si wanatoka katika kama sio kwenye jamii yako ambaye ni polisi, basi rafiki yako au jirani yako anaweza akawa ndani yako na polisi mle ndani.
Mtoka kwenye jamii. Kumbe kamishna ile tunaiona Ulaya ile, mtu akiwa na tatizo anakwenda kumpatia polisi, na kwetu inawezekana sasa.
Ndicho tunacho, inawezekana basi, inawezekana.
Naam.
Na ndio maana nakwambia pale ofisini, mbona watu wanajaa hapo pale wanakuja kutafuta nini zao, wanaona I say commissioner, wanaambia wengine wanaambia kabisa, unamuuliza mtu, wewe umetoka huko ulikotoka huko, nimeambiwa nikija kwa commissioner shida yangu itamalizika. Sasa hicho ndio ambacho kitu ambacho tunataka kirudi, kwamba tunataka kila polisi, yani kila mwananchi manake akimuona polisi aone kwamba yuko mahala salama.
Naam.
Na niwaombe tu hata askari wenzangu, jamani, sisi ni watumishi wa watu, sio wafalme wala sio mabwana wa watu. Sisi kazi yetu tunalipwa mshahara kwa ajili ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo tuwatumikie watu.
Naam. Kazi kubwa sana ambayo umeifanya katika jeshi la polisi, zaidi ya miaka 25 ukiwa unalitumikia jeshi la polisi, hatimaye Marekani na ubalozi wa Marekani ukaona umuhimu wako na 2013 ukatunikiwa sarafu ya ubora. Siku hii ilikuwa siku ya aina gani kwako?
Kwa kweli ilikuwa ni siku ya furaha na sikutambua. Mimi nilikuwa unajua mimi huwa nafanya kazi siku kwa sababu najua nalipwa mshahara.
Naam.
Kwa hiyo mimi najitoa kadri ninavyo, yani kipaji changu nilicho nacho basi naifanya kazi yangu kutumia kipaji changu chote.
Naam.
Sasa kuhusu hao Marekani ilikuwa ni hadithi ndefu, lakini niliokoa nchi. Unajua wakati huo nilikuwa nafanya kazi Interpol, nilikuwa kwenye dawati la human trafficking.
Naam. Naam.
Tulikuwa na sheria ambayo ilikuwa haina regulations. Sasa unajua Marekani imezigawa nchi katika, kuna mfumo unaita tier system. Na katika ziko tier tatu. Kuna tier ya kwanza ambayo ina sheria lakini ina sheria na inaitekeleza kwa ukamilifu wake.
Naam.
Kuna nchi ambayo ina sheria lakini haitekelezi tekelezi. Alafu ya tatu ina sheria yani haifanyi lolote kabisa. Sasa Tanzania kipindi hicho tulikuwa tumeangukia kwenye tier 2. Na hiyo tier 2 kuna tier 2 halafu kuna tier 2 watch list.
Naam.
Sisi tulikuwa kwenye watch list. Tuna sheria Kwanza haijawa implemented, haijaanza kutekelezwa, imekaa tu.
Naam.
Sasa Wamarekani unajua ni taifa ambalo ni target kwa masuala ya terrorism. Na kulingana na research mbalimbali ni kwamba human trafficking ina finance vitendo vya terrorism. Sasa kwa hiyo Wamarekani katika utaratibu wao huo, kwa zile nchi ambazo hazitekelezi ile sheria, walikuwa wana namna yao ya kwa mfano kwenye kadhi ya kwetu Tanzania, wakati tuko tier list walisema kwamba watatumia kama Tanzania haitovuka kwenye tier I mean tier 2 watch list, basi itatumia ushawishi wake kwa nchi marafiki wasilete misaada Tanzania.
Naam.
Sasa mimi nikaja nikaangalia ile sheria, nikakuta kwamba hatuna regulation. Nikauliza, tukaambiwa kwa sababu hatuna regulations, basi kwa kweli binafsi nikaamua kutengeneza, kudraft regulation.
Naam.
And then baadaye kwa kushirikiana na watu wa IOM nikaipeleka ile draft kwa watu wa IOM, baadaye wakatufinance kuitisha mikutano ya wadau, stakeholders wa nini na nini, baadaye regulations zikapita.
Naam. Naam.
Sasa Wamarekani kwa kutambua hilo, kipindi hicho nakumbuka alikuwa yule balozi Lenhard, yule alikuwa Marekani mweusi yule.
Naam.
Kwa kutambua hilo, kwa sababu alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua, kwa kutambua hiyo ndio tukabidhiwa, wakaniita, wakani surprise, wakaniita, wakanipa hiyo coin of excellence ambazo wanasema wanatoa kwa watu wachache.
Mm. Mm.
And then haikuishia hapo, wakanipa na kuna program yao wanaita International Visitors Leadership Program.
Naam.
Hiyo na ambayo kuna viongozi wawili tu Tanzania waliowahi kwenda, baba wa taifa na kiongozi mwingine sitamtaja.
Naam.
Kwa hiyo na mimi nikawa watatu, nikapata hiyo na mimi nikaenda Marekani.
Naam.
Sijui baadaye walifuata wengine. Kwa hiyo nimeenda, kwangu ilikuwa ni kitu kizuri na nimeenda kule nikajifunza. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda Marekani kwa kweli.
Naam.
Wiki tatu unazunguka tu majimbo kadhaa, nilianzia Washington, nikaenda mpaka ikulu ya Marekani pale.
Naam.
Yaani kwa kweli ilikuwa wonderful.
Mashallah.
Nilijisikia vizuri kwa kweli.
Mashallah. Na una watoto wanne, unatamani yoyote arithi kazi yako?
Yes. Watoto nilipata watoto wanne, mmoja alitangulia mbele ya haki akiwa mdogo, watatu hapo mmoja, wako watatu, wamebakia watatu, mmoja wa kiume ambaye ndo wa kwanza na wawili wa kike.
Ah, maskini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam.
Yule wa kwanza hana interest ya polisi, anapenda mambo ya IT. Ni mtundu, ananisumbua sana mambo ya IT na nini. Kuna mwingine yuko kidato cha sita, yeye anapenda kuwa daktari. Sasa sijui kama, lakini aliniambia kwamba anapenda kuwa usalama, afisa usalama wa taifa. Sijui kinamvuta kitu gani.
Mm.
Na siku moja nikamuuliza, akasema kwamba anawaangalia wale watoto wale walinzi wa Dr.
Naam.
Samia wale wanaovaa vilemba. Maana hata naye anaiga vile vilemba anavyovaa.
Naam.
Nadhani huyo ndo anaonekana ana interest ya kule. Mwingine huyu mdogo yuko anamaliza darasa la 7 mwaka huu.
Naam. Naam.
Yeye anapenda kuwa mwalimu wa dini.
Mashallah.
Kwa hiyo sijui huko mbele anaweza akabadilika, lakini bado sijamuona ambaye ana interest ya kuingia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ni huyo ambaye
Naam. Naam.
anawaangalia wale walinzi wa mama.
Naam. Wamemvutia sana.
Wamemvutia sana.
Sawa. Na kwa kumalizia kabisa, una wito gani kwa jeshi la polisi lakini pia kwa jamii ambayo inatuzunguka?
Kwa jeshi la polisi ni waombe tu, sipasi kuwaomba, lakini niseme tunawaomba, hebu tujitambue kwamba sisi ni nani.
Naam.
Tuliomba, kila mmoja aliomba kazi ya polisi, yeye mwenyewe hakusukumwa na mtu yoyote, aliomba kwa utashi wake.
Naam.
Basi hebu tufate ile misingi inayotuongoza katika utendaji wa kazi za polisi.
Naam.
Nadhani tukifanya hivyo hakutakuwa misiguano baina ya askari na au maofisa na kamishna au hata na afande IGP, kwa sababu hata IGP mwenyewe nadhani mnafahamu sasa hivi tuna ile moto yetu kwamba nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwa hiyo hayo wakiyazingatia, kwa kweli hakutakuwa na mikwaruzano. Lakini pia ni waombe na wananchi, jeshi la polisi ni la kwetu sote, na kwanza wao wenyewe wawe watii wa sheria bila shuruti, kama nilivyotangulia kusema kwamba waepuke ile misuguano na jeshi la polisi.
Naam.
Ukishaingia kwenye mzozo na polisi, haki zako zinaweza zikaingiliwa, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini pia ushirikiano wao ni muhimu sana. Ushirikiano wao katika kutupa taarifa, ushirikiano wao katika kutuwezesha kwa namna mbalimbali. Lakini pia kwenye swala zima la usimamizi wa jeshi la polisi, huwa napenda kuzungumza kwamba Sawa, hichi chombo kuna kamishna kwa hapa Zanzibar, lakini kuna IGP na viongozi wengine wa kada mbalimbali, lakini usimamizi wa hichi chombo ni wa kwetu sote. Unapoona kwamba askari anatenda ndivyo sivyo, ana wajibu wa kutupa taarifa ili tuchukue hatua, lakini wasituletee majungu. Majungu ambayo anaweza akamuumiza, labda pengine mtu amekosana, ana matatizo yake binafsi na askari fulani, unatengeneza story ambayo unaamini kabisa kwamba hii story inaenda kumuumiza mtu na sio ya kweli. Basi niwaombe kwamba hayo tujaribu kuyaepuka hayo. Lakini pale ambapo mtu anaona kabisa kwamba ametendewa sivyo, basi milango yangu mie iko wazi. Kama anaona katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hapati huduma kwa kadri anavyoona kwamba inafaa, au anaona kabisa kwamba kuna mchezo unachezwa, aidha ni rushwa au usumbufu ambao sio wa lazima, wanipigie simu au aje ofisini moja kwa moja, mimi nitashughulika na hilo.
Naam. Asante sana. Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hiki ni kipindi cha Sema Nasi na leo tulikuwa tuko naye Afande Kamishna Hamad Khamis Hamad wa Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar. Tumezungumza mengi na umeweza kupata mengi na mengi ya kutosha. Tukushukuru sana kwa kututazama, lakini Afande Kamishna tukushukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Kwa kweli tumepata faraja na watazamaji wetu. Hii ni fursa, tunasema fursa pekee, yani kuweza kutenga muda kuja kuzungumza na wananchi hapa. Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante. Tunakutakia pia majukumu mema na kazi njema.
Asante sana.
Asante sana.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.